Huko vijana wawili wa familia moja, Samuel Simei umri wa miaka 21 na Joseph Wakala umri wa miaka 22, wakazi wa kijiji cha Isila, kata ya Isila katika wilaya ya Uyui mkoani Tabora wamefariki. Hiyo ni wakati wakiogelea kwenye dimbwi cha kijiji hicho. Mwanahabari wetu Hawa Kimwaga anaripoti kutoka Tabora.
Vijana hawa wamezama katika dimbwi hilo tangu Oktoba 29 majira ya jioni, na leo hii Oktoba 30 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Tabora kwa kushirikiana na wananchi limefanikiwa kuiopoa miili hiyo, ambapo zoezi la kuiopoa katika dimbwi la maji imechukua zaidi ya saa 5.
Asante, asante jamani, lakini naumiza,
Wazazi wa marehemu hawa pamoja na majirani katika eneo hili wameweka bayana hisia zao.
Nafikiri ni bahati mbaya. Hawa ni ndugu, ni kijiji, ni kitongoji hiki hiki ambacho tuko nao hapa. Sasa likijitokeza tukio la hivi, kwa kweli linasikitisha, hata sisi tumeumia.
Walikuwa wanatengeneza jaruba hapo, kuna mtu amemwambia kuna hela hapa, kutengeneza kusafisha miguu. Akashtuka akaanguka, ikabidi mwenzake aenda amuvute. Wamedumbukia wote, mimi nimeng'ang'ana kwenda pale imeshindikana, kisha nimewakimbilia. Unaona? Tukaamka kuja.
naniuma watoto wangu jamani, walinisaidia kupanda mahindi kama vile nikuja kuwapanda wao. Mungu, asante, asante jamani, lakini naumiza, naumiza kweli jamani, watoto wangu wote wawili, Mungu.
Ni vyema zaidi kiukweli, kama unataka kuoga ni afadhali unachukua ndoo, unakaa pembeni, unaoga, unaondoka, unaenda nyumbani. Lakini kwa vinginevyo, nawaomba sana vijana na ninawasihi waache tabia hiyo, ili liwe ni fundisho kwa wote vijana.
Baada ya kufanikiwa kwa zoezi hili, mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora, Bi Ashura Kagoma, anatoa wito kwa jamii kuchukua tahadhari ili kuepuka majanga ya aina hii.
Kwa hiyo ushauri wangu kwa wananchi, wasifanye mchezo na maji, na hasa kipindi hiki cha masika, mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Lakini hata wanapokuwa katika utaratibu wa kumwagilia, kwa sababu bwawa hili pia wanalitumia katika umwagiliaji. Kwa hiyo wanapokuwa katika utaratibu wa kumwagilia katika bwawa hili, wamwagilie tu, wakimaliza wasifanye majaribio ya kuogelea. Wamefariki vijana viwili hapa, tumekuja kuopoa na sio kuokoa. Kiuhalisia kwenye maji, yani dakika 5 ni nyingi.
Kutoka Tabora, Hawa Kimwaga, EATV.
Tuyapumzishe masikitiko.